Upendo na mshikamano kama ilivyokuwa ada yetu. Nadhani hii itakuwa Idi ya pili sasa Mwenyezi Mungu amenibariki kuila nikiwa katika mkoa wa Iringa. Na ya kwanza ilipita salama, sikukuu zote niliziona salama na zaidi naomba niwashukuru sana. Karibuni sana, karibuni tena. Mungu awabariki mlipoingia na mtakapotoka mfike salama majumbani. Asanteni sana na watakia usiku mwema.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ambaye ameendelea kutumiminia afya tele tukiendelea na ibada hii tukufu ya saumu. Na sala na salamu zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitumie fursa hii kwa niaba ya Sheikh wa mkoa na wageni wote waalikwa kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yake nzima ya ofisi ya Mkuu wa Mkoa kwa kutufanyia ikramu ya kutuandalia futari. Kama alivyosema mtangulizi wangu kwamba ilikuwa ni futari tamu kwa kweli. Tunatoa shukrani za dhati na tunaombea uongozi mzima wa mkoa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu awape tawfiki. Lakini pia nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali ya mkoa lakini na serikali kuu kwa namna inavyotushirikisha viongozi wa dini katika mambo mbalimbali ambayo yanahusu jamii. Mimi na ndugu yangu Askofu Mwenda pale tumekuwa takriban tukihudhuria vikao vyote vya serikali kama na sisi ni watumishi wa serikali. Niwapongeze serikali kwa kuliona hilo na kwa kutambua kwamba viongozi wa dini ndio wenye watu. Mmekuwa mkitushirikisha katika vikao mbalimbali ambavyo vinahusu masuala ya jamii. Tunawashukuru kwa hilo na tunawaomba muendelee kutushirikisha, na tunaahidi tutakuwa bega kwa bega pamoja na juhudi za serikali. Pia nitumie fursa hii kuipongeza serikali na viongozi wote wa serikali kuanzia Mheshimiwa Rais, mawaziri, wabunge na viongozi wote kwa ujumla na Watanzania wote. Niwapongeze kwa kutimiza miaka 58 ya Muungano. Lakini pia nitumie fursa hii kuihakikishia serikali ya mkoa, lakini pia vile vile serikali kuu kwamba viongozi wa dini tupo bega kwa bega na serikali katika zoezi zima ambalo linakwenda kuendeshwa mwaka huu katika mwezi wa 8, zoezi la sensa. Kama viongozi wa dini hatuna pingamizi lolote, wala dini hazipingani na sensa, bali maandiko matakatifu yanatuonyesha kwamba yawezekana hasa chimbuko la sensa linaanzia katika vitabu vitakatifu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akimuelezea mmoja kati ya manabii wake ambaye ni Yunus alayhi salam, warsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun, na tukamtuma tukampeleka kufikisha neno la Mungu huyu Yunus alayhi salam kwa watu wapatao 100,000 na kitu. Sasa kusema kwa watu wapatao 100,000 na kitu, hili ni swala zima linalohusiana na sensa na takwimu. Kwa hiyo kama viongozi wa dini tunaendelea kuwahamasisha waumini wetu kushiriki kikamilifu katika zoezi la sensa. Lakini pia nitumie fursa hii kuwakumbusha waumini lakini na wakazi wote wa mji wa Iringa lakini na Tanzania kwa ujumla kwamba kuna zoezi ambalo serikali inakwenda kuliendesha kuanzia tarehe 28 ambayo nadhani ni kesho, zoezi la utoaji wa chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio ambao athari zake kubwa ni kwa watoto, athari ambayo inaweza kapelekea ulemavu wa kudumu au wakati mwingine kifo. Serikali yetu kuonyesha kwamba inajali. Ugonjwa huu haujaingia Tanzania, lakini umeripotiwa katika nchi jirani ya Malawi. Kuonyesha kuwa serikali yetu inajali, basi imeanzisha zoezi la utoaji wa chanjo. Awamu ya kwanza ilikuwa katika mikoa ile ambayo inakaribiana na nchi ya Malawi. Awamu ya pili sasa itakuwa ni zoezi ambalo litaendeshwa nchi nzima, nyumba kwa nyumba, kuanzia tarehe 28 mwezi wa 4 mpaka tarehe 1 mwezi wa 5. Niwaombe Waislamu wenzangu, lakini niwaombe Wanairinga, niwaombe Watanzania wenzangu kwa ujumla tutoe ushirikiano wa kutosha katika zoezi hili ambalo litaendeshwa na serikali.
Mwisho lakini si kwa umuhimu, niwatakie Waislamu wote ambao kwa kipindi kirefu tumekuwa tukiendelea na ibada hii tukufu ya funga, niwaombee kwa Mwenyezi Mungu azikubali saumu zetu, lakini pia vile vile atupe taufiki katika siku hizi chache zilizobaki. Kwanza tuikamilishe saumu vizuri, lakini atujalie tuidiriki Lailatul Qadr. Na kubwa zaidi, kwa kuwa tunaelekea ukingoni kuimaliza ibada ya saumu. Saumu ilikuwa ni semina, na kwa kiasi kikubwa tumeonyesha mafanikio makubwa ya kufuzu katika semina hii ya ibada ya saumu. Niwakumbushe kwamba saumu ni moja tu kati ya nguzo tano za Kiislamu. Zipo nguzo zingine nne, pamoja na saumu zinakuwa tano. Katika hizo nguzo tano, nguzo nne ni za kivitendo, moja ni ya kiimani ambayo ni shahada. Zilizobaki nguzo nne zote ni za kivitendo. Sasa kadri tulivyoonyesha juhudi katika nguzo hii ya saumu, basi tuonyeshe juhudi hizo katika nguzo zilizobakia, na hasa hasa nguzo ya swala ambayo imeitwa ni imaduddin, ndio msingi wa dini, na nguzo zingine kwa wale ambao watakuwa wamekidhi vigezo, nguzo ya zaka na nguzo ya hija. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, mwisho akataja sababu, la'allakum tattaqun. Kumbe tumefaradhishiwa saumu ili tupate kuwa wacha Mungu. La'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu baada ya zoezi zima la kufunga siku 29 au siku 30. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikusudia ucha Mungu huu uonekane si tu ndani ya Ramadhani, makusudio makubwa ni baada ya Ramadhani. Na msiba mkubwa tulionao wengi wetu, baada ya kumalizika Ramadhani tunarudia kuwa katika hali tuliyokuwa nayo kabla ya kuingia Ramadhani, ambapo wengi wetu tunadhani kwamba mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kuanza kufanya ibada. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuzidisha ibada, ili hata inapomalizika Ramadhani mazoezi haya ya siku 29 usiku 30 tuendelee nayo katika miezi mingine 11 iliyobakia. Kwa kumalizia, niitakie serikali kila la kheri. Mwenyezi Mungu ibariki serikali yetu, Mwenyezi Mungu ambariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na aendelee kumpa hekima na busara. Sote tunatambua amepokea kijiti katika wakati mgumu. Nchi yetu ya Tanzania haijawahi kupita katika wakati mgumu kama wakati ambao Mheshimiwa Rais anapokea kijiti. Nchi imeondokewa na rais wa nchi, halafu mwingine ndio anapokea kijiti katika mazingira kama hayo. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekuwa akimsimamia na kumpa hekima na busara mpaka leo hii ametimiza mwaka mmoja, hatujaona kutetereka. Watu wengi walikuwa wanatutazama tutafanya nini wa Tanzania, lakini kwa kiasi kikubwa rais wetu ameonyesha ukomavu, ameonyesha ujasiri mpaka leo hii imekuwa nchi yetu ikizungumzwa kwa namna ambayo inaridhisha. Kwa tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kumsimamia na wale wote ambao wanamsaidia. Lakini pia tutakuwa na dua maalumu kutoka kwa shekhe wetu ya kuliombea taifa la Tanzania. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جلال وجهك وعظيم سلطانك يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم احفظ هذه البلاد وأهلها، اللهم احفظ هذه البلاد وأهلها، اللهم اجعلها سلما لأهلها، اللهم اجعلها سلما لأهلها، اللهم احفظها من كل مكروه وسوء، اللهم احفظها من كل شر وبلية، اللهم احفظها من كل هم ورزية، اللهم اصرف عنها عيون أعدائها، اللهم اصرف عنها عيون أعدائها، اللهم وفق ولاة أمورها، اللهم وفق ولاة أمورها، اللهم أعنهم على الخير يا رب العالمين، اللهم أعنهم على ما فيه خير البلاد والعباد، اللهم وفقهم لما فيه خير البلاد والعباد. اللهم وفقهم لما فيه خير البلاد والعباد، واصلح اللهم شأنهم، واصلح اللهم شأنهم، وقهم شر ما أهمهم قبل أن يهمهم. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.